Asante mkuu wa shirika kwa shukrani zako kwa Mhashamu Askofu, Padri Mpya na wote ambao umewataja. Na kwa nafasi hii ni muombe anayekaimu nafasi ya uparoko katika parokia Padri Mpya, basi kama ana neno aweze kuongea kwa uchache, na kisha yeye pamoja na watu waliotoka nao Nyololo waweze kukabidhi zawadi yao kwa Mhashamu Baba Askofu. Padri kaimu wa parokia Nyololo, karibu kwa neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa niaba ya wanafamilia nzima ya parokia ya Nyololo, ninaomba niwasimamishe wazazi wa Cyprian Mzee Yotam na Mama Zaveria Kinyaga, kwani maneno nitakayosema hapa yanajumlisha shukrani zao. Naomba wazazi tusimame. Ninaomba viongozi wa halmashauri walei na wawakilishi wote kutoka parokia ya Nyololo tusimame. Ninaomba mapadre kutoka jimbo la Iringa tusimame, na ninawaomba watawa tuliokuja nao tusimame. Neno letu ni neno la shukrani. Kwanza kabisa kwa Mhashamu Baba Askofu Telesphor Mkude mstaafu aliyetuongozea misa takatifu hii leo na kumpatia kijana wetu daraja takatifu la upadre. Naomba kwa pamoja tumpigie makofi. Baba, tunakushukuru sana kwa upendo wako wa daima kwa kanisa mahalia lililopo Morogoro, lakini pia kwa upendo wako mkubwa kwa kumpatia kijana wetu na kutuongezea padre katika parokia yetu ya Nyololo. Huyu anakuwa kati ya mapadre watatu wanaotoka katika parokia yetu hiyo mpya. Pili, ninaomba nitoe neno la shukrani kwa mkuu wa shirika kwa niaba ya wanashirika wote pamoja na kamati yote kwa kutulelea kijana wetu tangu alipoingia seminari mpaka hii leo tunamuona padre katika shirika la Wakarmeli. Tunawashukuruni sana kwa malezi mazuri mliompatia kijana wetu, na tunaomba aendelee kutumikia shirika kama padre, nasi tutaendelea kuwa pamoja nanyi kwa sala na kumwombea ili aweze kuanza vyema kazi huko Songea na aifanye kazi hiyo kwa mapendo. Tunawashukuruni sana kweli kwa malezi mazuri mpaka hatua hii, na tunamwombea kijana wetu aendelee kuwa sehemu nzuri kabisa ya na mtumishi mwema katika kanisa la Mungu kupitia shirika la Wakarmeli. Tatu, tunaomba tutoe neno la shukrani kwa Baba Paroko kwa kazi kubwa ulioifanya pamoja na kamati yako. Ni kweli sherehe hii tulitamani sana ifanyike pale Nyololo, na Baba Mariano amefariki akiwa anasikitika kwamba sherehe hii haikufanyika pale, lakini tunaamini kwamba ni mapenzi yake Mungu kwamba sherehe hii imefanyika hapa. Wanakihonda kwa ujumla wamebarikiwa sana, lakini tunatumaini neema hizi hamtabaki nazo peke yenu na wala hamtabaki hapa msije tarehe 15 kama ilivyotangazwa. Tunataraji, sisi tumekuja wajumbe wachache kabisa kama mnavyotuona, lakini ni wawakilishi wa kundi kubwa la taifa la Mungu lililopo pale Nyololo na maparokia ya karibu. Tunaleta salamu zetu na shukrani na tunawakaribisha sana Nyololo. Asante sana Baba Paroko pamoja na kamati nzima. Ninaomba kwa namna ya pekee pamoja na wananyororo wote tumshukuru sana Baba Mariano Pasamonte aliyefariki tarehe 22 mwezi wa 6 na kuzikwa tarehe 24 pale Tosamaganga. Baba huyu ndiye mwanzilishi wa parokia yetu iliyoanza tarehe 25 mwezi wa pili 1999 kama paroko mpya wa parokia mpya ya Nyololo, na amekuwa pamoja nasi kwa miaka hii yote na amelitumikia kanisa kwa mapendo. Alikuwa mlezi mzuri na mwema, alikuwa baba aliyetupenda sisi wananyololo katika ujumla wetu.
Tunaomba mshirikiane nasi katika kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kumstarehesha mahali pema peponi. Raha ya milele umpe Bwana.
Milele umwangazie.
Baba Mariano apate rehema kwa Mungu na starehe kwa amani.
Amina.
Asante. Naomba tuketi. Mwisho ninaomba Mhashamu Baba Askofu, pamoja na uchache wetu, tunaomba tukushike mkono kwa zawadi ndogo. Hii tunaomba iwe ni sehemu ya sala ya kuiombea parokia yetu, hasa katika kipindi chetu hiki cha mpito tunapoelekea kumwombea Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa aweze kututeulia paroko mpya wa parokia yetu ya Nyololo. Tunakuomba Baba upokee zawadi yetu ndogo hapa mbele kupitia mikono ya katekista wetu kutoka Nyololo.
Tuwapongeze wananyololo wanapoleta zawadi yao kwa Mhashamu Baba Askofu. Tendo la upendo.
Asante sana Baba kwa kutupokea katika zawadi yetu hiyo ndogo. Lakini pia ni desturi yetu Wahehe kumvalisha mtoto asije akaenda huko akasali misa takatifu bila mavazi rasmi. Tunawaomba wazazi wasogee hapa mbele na padre mpya. Wazazi wameona sasa walikuvalisha kwanza mavazi ya kawaida, leo wanakuvalisha mavazi ya kikuhani, iwe ni ishara ya upendo na kukuombea. Karibuni wazazi na zawadi yenu ya kumvalisha padre mpya. Nyuma yao nitaomba pia waambatane viongozi wa halmashauri walei parokia kwa zawadi yenu ya kumvalisha padre mpya. Tunaomba Baba Cyprian upokee zawadi hizo kama ishara ya upendo kutoka kwa waamini wa Nyololo. Wanakupenda sana na wanakusubiri. Tunaomba upokee zawadi hizo kwanza kutoka kwa wazazi.
Mafrateri wa zawadi ya mapade mpya, kapu la zawadi.
Viongozi halmashauri walei parokia, karibu kutoka Nyololo, na wengine wote kutoka Nyololo, kama mna cha kutoa basi tunaomba tutumie nafasi hii ili tusipoteze sana muda, kwa maana kutakuwa na nafasi tena ya kumshika mkono padre mpya. Naomba tujitahidi kufanya haraka kidogo, tumshike mkono mara moja.
Wale wa Sovenia pia muwe tayari, mafrateri wa Sovenia.
Kwa sababu ya corona tunaomba mumuinamie tu padre.
Tunaomba msimpe mkono, mwinamie tu kwa sababu ya corona.
Wanapita Wanyalukolo hapo kutambikila masoka. Hapa ni wawakilishi wa uongozi wa serikali pamoja na waamini walei kutoka vigango vyote vya parokia ya Nyololo. Tumefika kwa wawakilishi. Tose ba tose. Asante.
Nashukuru.
Hakikisha unapoleta zawadi yako unapokea pia souvenir ya padri mpya kama kumbukumbu yako.
Tunawashukuru sana kwa kutupatia nafasi hii, na tunawaomba jamani, msituachie misa ya shukrani tarehe 15. Karibuni kwa Wahehe mkakutane na Mangala. Karibuni sana.
Asante sana kaimu baba paroko wa parokia Nyololo pamoja na wale wote ambao wamepatana nao.